Habari gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Ukristo na Vijana. Majina yangu ni Jocelyn Zefania, lakini siku ya leo ni mwendelezo wa masomo yetu toka wiki iliyopita na mwalimu wetu yule yule mwinjilisti Emmanuel Martin Amasi ambaye atatufundisha somo kwa siku ya leo. Tuna somo jipya ambalo ni kijana na mahusiano.
Yes.
Tulifundishwa kwamba kijana ni nani na umri wake unabidi uweje. Lakini kwenye mahusiano mwinjilisti atatufafanulia zaidi mahusiano ni nini. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Natumaini umzima kabisa wa afya tu.
Ya, mshukuru Mungu anaendelea vyema.
Nikukaribishe tuende kuanza moja kwa moja kwenye somo letu la kijana na mahusiano.
Amen. Asante sana. Karibu sana wewe ambaye unatusikiliza na kututazama muda huu. Leo tutaenda kwenye somo nyeti kidogo la mahusiano. Hili somo lina mambo mengi ndani yake na tumeona tulifundishe na kushare baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumsaidia kijana, hasa kijana Mkristo. Hasa kijana Mkristo. Lakini pia hata wewe ambaye sio Mkristo, haya mambo yatakusaidia. Sababu najua changamoto ya mahusiano inawasumbua watu wengi. Sasa kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu atatufundisha na atatupa flow ambayo amekusudia tu ili tujifunze, angalau tumsaidie kijana mmoja ambaye amekwama kwenye mahusiano. Kuna kijana mahusiano yamemvuruga hata hawezi kufanya mambo mengine.
Ndiyo.
Ameshindwa kufanya shughuli zingine za msingi kwa sababu ya mahusiano. Nilipata simu moja juzi ya dada mmoja anasema ameshindwa kufanya kazi. Yaani ameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya mambo anayofanyiwa na mchumba wake. Pigwa matukio kweli kweli mazito ambayo yamemuumiza. Anasema nikikaa kazini hivi naona sielewi. Naona maluelue. Kwa hiyo akanitafuta akaniambia hapa niko nyumbani. Nimeshindwa kufanya kazi, imebidi nirudi nyumbani nitulize kichwa. Sasa nikawa natafuta nani wa kumueleza hayo mambo anisaidie. Za aliona baadhi ya clips zangu kwenye mtandao na akawa amenitafuta na akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi naona unaweza kunisaidia. Nini cha kufanya hapa kwenye haya mambo? Akanieleza, akaniambia kwa kweli ni yako mambo mengi. Vijana wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye mambo ya mahusiano. Na wakati mwingine hawana nani wa kumwambia. Hawana nani wamweleze atakayeweza kumpa solution ya majibu yake ambayo yanamsumbua. Lakini pia ni katika kuongea na huyo binti akasema kwamba alishindwa hata kumwambia mama yake, watu wake wa karibu wa nyumbani anashindwa kuwaambia. Kwa sababu pia ile labda hawajajengewa ule ukaribu wa kueleza na kuwa wazi na kueleza mambo yote, changamoto ambazo anakutana nazo. Tunatofautiana kwenye eneo la malezi pia, jinsi ambavyo tumelelewa au ulivyolelewa nyumbani kwenu na mimi nilivyolelewa ni tofauti kabisa.
Ndiyo. Ni tofauti.
Ndio maana hata tunapokuja kufika kwenye hatua ya kuoana, unatafuta mwenza, wewe unajua kabisa kwamba huyu amelelewa kwao kwa namna fulani na wewe umelelewa kwenu katika mazingira fulani. Mnakuja kukaa pamoja mtengeneze familia. Kwa hiyo itahitaji sana uvumilivu na kuchukuliana sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu mwingine amelelewa wazazi wake wa kumpa tension kwenye masuala kama hayo, alipokuwa akiexplain changamoto anazokutana nazo, anambia toka hapa usikae na mimi, nenda nenda nini. Mtoto amefanyiwa, wakati mwingine mtoto amefanyiwa vitu vya ajabu huko shuleni, amefanyiwa huko mtaani, amekutana na changamoto, alafu anakuja kwa mama amueleze, mama anakuwa mkali, mama hataki kusikia. Sasa anatafuta solution wapi sasa? Ndio maana sasa wakati mwingine anaamua kutafuta watumishi wa Mungu, anajua kuna neno la Mungu, kuna hekima ambazo zinaweza kumsaidia. Kwa hiyo hata kijana Mkristo ambaye unatutazama muda huu, kuna mambo mengi najua unayo, na tu mwishoni inawezekana nisiongee vitu vingi ambavyo wakati mwingine vikakusaidia moja kwa moja, lakini kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukazungumza. Mwishoni kule tutataja namba za simu pia, tunaweza tutafuta tukaongea mambo kwa kina zaidi. Lakini kwa siku ya leo tutazungumza kuhusu mahusiano na nitakuwa specific kidogo.
Sawa.
Kwa hasa kwa watu ambao wanatarajia kuoa na kuolewa. Yes.
Sema naingia wachumba hadi ndoa.
Wachumba. Chumba unatarajia kuoa, unatarajia kuolewa.
Sawa.
Nitazungumza hasa kwenye hilo eneo. Na ili eneo kijana asipofundishwa vizuri, Yaani kijana asipofundishwa vizuri kwenye ile eneo la masuala ya mahusiano, anaweza akapoteza mwelekeo wa maisha yake. Watu wengi wamepoteza mwelekeo wa maisha yao kwa kukutana na watu ambao sio sahihi. Na shetani akitaka kukuweza, anakuletea mtu ambaye sio sahihi. Anakupotezea mwelekeo kabisa. Kuna watu walikuwa watu wazuri sana, vijana wazuri sana kanisani, watu wanampenda Mungu wazuri sana, ila walipokutana na watu fulani kwenye maisha, wakafunga nao pingu za maisha, maisha yao yakaharibika kabisa totally. Nilikutana na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja akawa ananisimulia, akasema kuna binti alienda akamwambia changamoto alizokutana nazo kwenye ndoa. Sasa mimi nilikuwa nampenda Mungu mchungaji, nilikuwa nampenda Mungu sana. Nilikuwa najitoa kwenye mambo ya Mungu, mikesha, ibada, nini, nipo. Ila siku nilipoolewa, mambo hayo yote yaliisha. Mme ananizuia kwenda ibadani, mme ananizuia kwenda kwenye mikesha tena, mme ananizuia kwenda ibada za maombi tena. Na anasema tokea mwanzoni alipokuwa anaanza naye mahusiano, Roho Mtakatifu alimpa signal kwamba huyu mtu sio sahihi, ila akalazimisha.
Sio sahihi.
Ndio wengi wako hivyo sasa. Yaani watu wengi wanakuwaga wanalazimisha mahusiano. Yaani anajua sasa Mungu anamwambia sasa hapa unapoelekea sio sawa, ila analazimisha, anakosa amani, ila still analazimisha kwamba maybe labda unajua labda tabadilika Mungu, labda unajua wakati mwingine labda akili zangu tu mawazo yangu, unajua something like that. So mwisho wa siku maisha yake yameharibika, mahusiano yake na Mungu yameharibika. Sasa shetani ana akili sana, anaweza kukupa mtu kwenye maisha ambaye akaharibu maisha yako totally kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuangalia nani unajiunga naye kwenye haya maisha, eti kwamba anakuwa sehemu ya maisha yako moja kwa moja. Na sisi ndoa za Kristo ukishafunga umefunga. Yeah. Sasa siku ya leo natamani tujifunze, kwa sababu inawezekana hujafundishwa na baba yako, hujafundishwa na mama yako haya mambo, hujafundishwa na mchungaji wako. Inawezekana mchungaji wako yuko tu busy kufundisha vitu vingine, hana time na vijana. Inawezekana hujafundishwa mahali kokote. Inawezekana tu umekaa hapo kwenye TV unaangalia, ndio sikia sasa atakusaidia. Mitandao ya kijamii ni mizuri, inatumia, kuna namna inatusaidia mambo ambayo wengine hatukuyapata kwa watu wetu wa karibu. Sasa siku ya leo nitataka tuzungumze kwa kijana ambaye hajaanza mahusiano bado, ajiulize haya maswali saba. Maswali saba ajiulize kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Na kama tayari umeshaingia, haya maswali pia ujiulize na wewe ambao kwenye mahusiano. Ujiulize. Lakini hasa wewe ambaye bado hujaingia kwenye mahusiano, unatamani kuingia kwenye mahusiano, unatamani Mungu akupe mtu whatever. Lakini specific watu ambao ni wachumba, unatamani kupata ndoa, unatamani kupata Mungu akupe mtu wa kuishi na wewe. Sasa maswali haya ni maswali saba ambayo nitakuwa nikizungumza swali moja, tutaelezea kidogo baadaye, na kama Jocelyn una chochote cha kusema labda tunaweza kuuliza tukashare.
Sawa.
Lakini nitakuwa nikisema maswali ambayo unapaswa kujiuliza, unapaswa kuyajibu.
Sawa.
Unajua lazima uwe smart kwenye haya maisha, usiwe tu mtu ambaye unakurupuka pia. Kurupuka tu mahusiano, unakurupuka kwa sababu mtu amekwambia nakupenda, basi unakurupuka naye, unaanzisha naye mahusiano. Yani ni mtu ambaye uwaga unaga you're not smart of course. Yani unakuwa mtu ambaye yani una utulivu. Nikianzisha umeanzisha, umeondoka. Sasa sio sawa. Kama ni mtu ambaye unataka kuwa na kesho nzuri ya baraka, unataka kuwa mtu ambaye una familia nzuri, kuna mambo ambayo lazima ukae chini ujiulize. Na mimi nikusaidie ya mambo. Maybe unajua baadhi ya mambo, lakini acha nikusaidie mimi baadhi ya mambo. Jambo la kwanza au swali la kwanza ambalo unapaswa kujiuliza, je, huyo kijana ana mahusiano mazuri na Mungu? Mahusiano yake na Mungu yakoje? Mahusiano yake na Mungu yakoje? Wewe ni kijana Mkristo. Lazima ujiulize hili swali. Usitake kuolewa na mtu yeyote. Nimekutana na kesi moja jana, niletoa kesi moja ofisini. Mtu amekuja kanisani pale ofisini akanieleza kesi moja nzito sana. Ni binti wa Kikristo. Nilisikitika na nikaumia kwa sababu ni mtu pia nilikuwa namfahamu. Akaleta kesi pale akaniambia, nilipata kazi mahali fulani, mkoa fulani Iringa kule, Nimeenda nikafanya kazi baadaye, kwa sababu ya kuwa huru na niko huru huko, nafanya kazi naishi mwenyewe na nini. Kuna kijana akani approach, nikaanza kutembea naye, nikaanza kuishi naye kabisa. Naishi naye kabisa, ni kijana, ni binti wa Kristo. Alafu sio tu hivyo, anaishi na kijana wa Kiislamu, which is not good. I will show you, nitakuonyesha baadhi ya mambo hapo mbele. Ni makosa sana. Ni makosa. Je, huyo mtu ana hofu ya Mungu? Mtu ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano ana hofu ya Mungu? Na kabla ya kujiuliza hivyo pia jiulize wewe una hofu ya Mungu. Unajiuliza kwamba natafuta mtu mwenye hofu ya Mungu, wewe Yeye hana.
Yeye hana.
Yaani anatafuta mtu mwenye hofu ya Mungu lakini yeye hana. Anatafuta mtu ambaye anampenda Mungu lakini yeye anatafuta mtu ambaye hapana, Mungu yuko hivi, atakupa mtu kulingana na wewe ulivyo.
Hana. Hana mahusiano na Mungu.
Mungu hadhihakiwi. Atakupa mtu sawa sawa na wewe ulivyo. Kwa cha kwanza lazima ujiulize. Tutakuwa tunasaidia kusoma maandiko.
Sawa.
Yeah, tunasaidia kusoma baadhi ya maandiko ambacho nataka kusisitiza kwenye Mithali sura ya 31 mstari wa 30. Tutakuwa tunaangalia na maandiko. Tutakuwa najiuliza swali, nakupa swali la kujiuliza alafu nakupa na andiko ambalo litakusaidia. Mithali 31 mstari wa 30. Sasa hili ni kwa kijana wa kiume lakini pia hata kwa kijana kwa binti ni linakuhusu pia.
Mithali 31.
Mithali mstari wa 30. Biblia inasemaje? Mstari wa 30. Lazima ujiulize, yani kama unapotafuta mtu sahihi lazima ujiulize, ana hofu ya Mungu, lakini pia je, wewe una hofu ya Mungu? Hofu ya Mungu unayo? Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuja kuolewa na mtu wa ajabu, unaweza kujiunganisha maisha yako na mtu wa ajabu, vitu vikaja vikaharibika. Maisha yako yanaweza kuja kuharibika kabisa. Mithali 31 mstari wa 30 inasemaje?
Unasema upendeleo udanganywa na uzuri ni batili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Mwanamke afanyaje?
Amchaye Bwana.
Amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa.
Sifiwa.
Upendeleo udanganya, uzuri ni ubatili, ila mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ni ubatili.
Unahitaji kutafuta mtu ambaye anamcha Mungu. Wewe ni kijana wa kiume, unatafuta mtu sahihi wa kumuoa, lazima utafute mtu ambaye anamcha Mungu. Na Biblia imesema kabisa upendeleo udanganya, uzuri ni ubatili. Kuna watu ambao yani wao wanavutiwa sana na mionekano ya nje. Mweupe, ana shape, ana nini, anavutiwa sana vitu vya nje, lakini unapaswa kujua hayo mambo ni ya muda tu. Ila kitu ambacho mojawapo kitamfanya umpende huyo mke wako ni pamoja na kumcha Mungu. Mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Sio tu atakayemsifu, hata watu ambao wanakuzunguka sema yes, she's a good wife, huyu ni mwanamke mzuri kwa sababu anamcha Mungu. Hata pia kwa kijana, kwa binti, lazima umwangalie kijana. Je, anamcha Mungu? Ana hofu ya Mungu? Ipo hofu ya Mungu? Sio afu hofu ya Mungu, sikiliza, sio kwenda kanisani. Ni jambo moja, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanaenda kanisani lakini still hawana hofu ya Mungu. Wapo kanisani lakini mioyo yao imegoma kugeuka kweli kumuelekea Mungu, yani hata yale wanayofundishwa wanajifunza tu, lakini mwisho wa siku hamna transformation yoyote kwenye maisha yao. Kwa hofu ya Mungu hilo ni eneo pana pia. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu, fear of the Lord ni pana hilo neno. Mtu ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo lazima uhakikishe huyo kijana anamcha Mungu, maisha yake, matendo yake, mambo anayotenda, mambo anayozungumza, mambo anayoyafanya, lazima ujihakikishie ulipo. Hofu ya Mungu ipo. Acha twende mbele. Jambo la pili. Swali la pili la kujiuliza. Je, huyo kijana au huyo binti ana mahusiano mazuri na wazazi wake? Ana mahusiano mazuri na wazazi wake? My friend, nikwambie usifanye makosa ya kuoa mtu au ya kuolewa na mtu, ya kuolewa na kijana ambaye hana mahusiano mazuri na wazazi wake. Yaani kijana, wewe ni kijana wa kiume, unaoa binti, unataka kumuoa binti ambaye hana mahusiano mazuri, hamheshimu baba yake, hamheshimu mama yake, hamsikilizi mama yake, anajibizana na mama yake. Yaani anaweza kujibizana na mama yake kana kwamba anajibizana na mdogo wake, kana kwamba anajibizana na dada yake. Sasa mtu kama huyo ambaye anaweza kujibizana na mama yake kwa namna hii, anaweza kuja kukuheshimu wewe. The matter of time. Mtu ambaye hawezi kumheshimu baba yake, hawezi kumheshimu baba yake.
Kuna familia moja niliona mahali mpaka nikabidi tu niendelee tu kuwaombea kwa sababu hakuna namna. Yaani kijana anamjibu baba yake na kwamba anamjibu rafiki yake. Yaani amekuwa kama yeye ndo baba wa nyumba. Unakuta mabinti wengine anamwambia hivi mama, anamwambiaje mama yake? Ungechelewa ningekuzaa mimi wewe. Kuna mabinti wa hivyo. Yaani anajibizana mama yake na kwamba anajibizana na mtoto. Usije ukalogwa. Utaharibu maisha yako kabisa. Unataka kuwa na kesho nzuri ya baraka. Unataka kuja kuishi vizuri baadaye. Unataka kuja huyo mwanamke ukae naye vizuri, huyo mwanaume ukae naye vizuri. Lazima angalie mahusiano yake yeye na wazazi wake. Nisaidie kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12.
Kutoka 20.
Kutoka 20 mstari wa 12. Kutoka 20:12. Mahusiano. Je, anamtii baba yake, anamtii mama yake? Angalia, pima, angalia mahusiano yake na wazazi wake yakoje.
Kutoka 20 mstari wa 12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako,
Mstari wa 12. Aha.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Waheshimu baba yako na nani?
Baba yako na Mungu wako.
Na mama yako. Yaani Mungu mwenyewe ameweka wazazi na anasema Mungu mwenyewe waheshimu. Mimi nimewaweka wazazi, lakini waheshimu.
Na hii aliweka katika amri zake za.
Amri ni amri. Kwenye zile amri kumi ni amri uwaheshimu wazazi. Umheshimu baba yako, umheshimu mama yako. Sasa unataka kufunga nira na mtu ambaye haheshimu wazazi wake. Kuna kitu hapa amesema matokeo ya kuheshimu baba na mama, matokeo yake nini? Kuna kitu amesema hapo kwenye mstari. Upate waheshimu
Anasema siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
siku zako zipate kuwa nyingi. Nisikilize. Iko hivi, kuwaheshimu wazazi kunaongeza siku za mtu za kuishi kabisa. Kama unataka kufa mapema, wadharau wazazi wako. Mimi nakwambia watakuzika. Watakuzika, utawaacha. Utawaacha. Yaani utajipunguzia siku. Nisaidie kufungua tena kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Utajipunguzia siku za kuishi hapa duniani kwa kuwadharau wazazi ambao Mungu amewaweka kwako. Utapunguza siku zako za kuishi. Unataka kupunguza siku zako za kuishi? Endelea na tabia kuwadharau wazazi wako, unajibizana na mzazi wako, wakati mwingine unamrushia maneno makali mzazi wako. Sijui kwa sababu tu umesoma, yani una elimu labda, una hela sasa, umekuwa kama baba mwenye nyumba. Babako tena hana sauti, wewe ndio umekuwa na sauti. Mtoto ambaye hana adabu. Yaani wewe ndio unataka kuwa na sauti kuliko baba. Unataka kuwa na sauti kuliko mama. Acha hiyo kitu. Itakuharibia maisha yako. Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu
Enyi watoto watiini wazazi wenu.
katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri,
Upate heri, Ukae siku nyingi katika dunia.
ukae siku nyingi katika dunia.
Hivi inahitaji kuelezewa? Hiyo mstari inahitaji kuelezewa. Iko wazi kabisa, inaeleweka.
Nesi inaeleweka.
Life is about choice. Just choose. Wewe chagua unachotaka kufanya, lakini sisi tutakwambia ukweli. Chagua tu unachotaka kufanya, lakini acha tukufundishe kweli. Twende jambo la tatu.
La tatu.
Swali la tatu ambalo unapaswa kujiuliza, je, huyo mwanamke hapa sasa kuna mwanamke na mwanaume. Je, huyo mwanamke yuko tayari kujisubmit katika maono yako? Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tokea mwanzo Mungu alipomweka Adamu kwenye bustani, akampa project. Kwanza alimpa project ya kulima bustani. Akampa project ya kulima bustani, alafu Mungu akaona sasa huyu bwana maana yuko peke yake, kazi zingine zinamlemea. Vile anasema kwenye Mwanzo 2:18, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake huyo msaidizi anabidi aje amsaidie kwenye hayo majukumu ambayo yanamlemea, yanamshinda, mengine ambayo anahitaji msaada. Ndio maana Mungu akamweka msaidizi. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi. Unapoenda kwa huyo mwanaume, wewe jua ni msaidizi.
Lakini pia lazima uwe tayari kujisubmit kwenye maono yake. Uko tayari kuyatii maono yake? Uko tayari kuhakikisha kwamba yale maono alionayo yanatimia? Ana mipango fulani kwenye maisha, anatamani kufika mahali fulani. Ndio maana amekuchagua wewe kwamba je, kwamba nimeamua kumchagua huyu, je, tunaweza tukafanikiwa? Kuna picha fulani nayo. Sasa na wewe lazima ujiulize, hivi niko tayari? Na lazima uangalie mtu ambaye una maono ambayo wewe pia unaweza kuyatimiza. Lakini pia kwenye hilo pia does not mean kwamba wanawake hawana maono. Wanawake pia wana maono, ila maono ya mwanamke lazima yawe chini ya mwanaume, kwa sababu mwisho wa siku yakiwa makubwa kuliko ya mwanaume, maana yake mwisho wa siku wewe unaweza kuja kuwa baba sasa, kwa sababu wewe ndio you are overall sasa kwenye nyumba, yani wewe ndio kwamba of course kuna namna hizo ambazo zinakuwa kwenye familia zingine, mwanamke ana big vision, ana maono makubwa sana kuliko hata mume wake.
Mm. Mm.
Lakini pia hiyo ina depend na mwanamke mwenyewe. Kama sio mnyenyekevu, basi anaweza yule mwanaume anaweza akakosa ile nafasi ya baba. Ila lazima ujiulize, uko tayari kukaa chini ya maono ya mwanaume? Uko tayari kusababisha maono yatimie? Lakini pia swali jingine la kujiuliza hapo, tumeona kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Swali jingine la kujiuliza, je, na hapa namuuliza kijana wa kiume, je, huyo mwanamke anaweza kukutii bila kutumia nguvu?
Mm-hmm.
Anaweza kukutii? Anaweza kukutii? Utanisaidia kufungua kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Brother, usioe mwanamke ambaye hawezi kukutii. Unapaswa kuoa mwanamke ambaye anaweza kukutii tena bila kutumia nguvu. Sio mpaka yani mpaka akutane na kashikashi, mpaka usijui ufanyaje fanyaje umtishe tishe ndo akutii. Utii unapaswa kuwa automatic. Yaani anaweza kukutii, anaweza kukuheshimu, anaweza kukaa kukusikiliza. Yaani na utii unauona tu kwamba huyo utii anao na huyu unamwangalia huyu utii ana. Na sisi wanaume tulivyo. Niwaambie wanawake, niwaibie siri. Tenda kujitetea kwenye kikao cha wanaume. Wanaume wote duniani wanapenda wanawake wanaowatii. Na utii kumsikiliza kwa mfano.
Mm.
Wanaume wengi wanapenda mke wake amsikilize. Anapenda mke wake anapozungumza yeye, mke wake amsikilize, amtii kile ambacho anamwambia. Hata kama kweli anakosea kuna mahali, fanya tu, alafu baadaye utamcriticize kwa namna nzuri ambayo haitampunguzia heshima. Kwa hiyo lazima ujihakikishie kijana wa kiume, mwanamke unataka kumwoa anaweza kukutii bila tena kutumia nguvu. Waefeso 5:22 inasemaje?
Enyi wake watiini waume zenu,
Enyi wake watii
waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake, mmeagizwa kutii.
Mm. Naona kabisa Efeso imekazia kabisa, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Ikiendelea huko chini naona amekazia
Amekazia mwanaume ni kichwa cha mkewe.
cha mkewe.
Maanake lazima mkewe awe wapi? Awe chini. Ndio tulisema kwenye maono lazima uwe chini, chini ya.
Mm.
Sasa wengine hawakubali, yani wengine kuna namna walivyolelewa, yani kuna namna hawatakagi yani. Yaani anataka awe baba kwenye nyumba, anataka awe mama. Ukishaanza kumuona mtu wa namna hiyo kwenye mahusiano, muepuke. Sisi tunajijua wanaume tulivyo. La sivyo unaweza kuja kuwa mnyonge kwenye nyumba, mnyonge. Mama ndo the voice anaongea kuliko wote. Anatoa maelekezo, yeye ndo baba kwenye nyumba. Ukishaanza kuona mtu wa namna hiyo, madam unapenda kuwa na mtu ambaye anaweza kukusikiliza, kutii, angalia haya mambo ambayo tunaendelea kujifunza. Lakini pia kwa mwanamke, hapo hapo kwa mwanamke, swali la kujiuliza, je, unaweza kumtii huyo kaka bila kutumia nguvu?
Mm.
Kama unaona huwezi kumtii huyo kaka bila kutumia nguvu, it is better ka skip ya mahusiano. It is better ukaacha mahusiano. It is better ukatafuta mtu mwingine ambaye unaweza kumtii bila kutumia nguvu. Na hapa inakuja kwenye issue ya age, umri.
Mm.
Issue ya umri ina matter sana, lakini vile nyakati hizi tunaambiwa just hamna mambo ya umri, sio issue sana.
Age is just a number.
Just a number, you can marry.
Mm.
Unajua unaweza kuchukua tu mtu ambaye hata mnalingana is okay, lakini kuna namna fulani, heshima fulani hivi, kama hasa kwa mtu ambaye hajafundishwa vizuri kutoka kwa wazazi wake kumheshimu mume, kumheshimu mwanaume, kama hajafundishwa vizuri huyo mtu, alafu mnalingana umri au mnakaribiana umri, itakuwa ni tatizo.
Itakuwa ni tatizo. Ni tatizo kubwa sana. Lakini ukivuta hata picha kwa haraka haraka, wazee wetu zamani walivyokuwa wanafanya, wanaona kuta mzee mwanaume ana miaka labda let's say 30, anaoa binti ana miaka 22, 18, hapo kuja juu. Tunaona ratio ile unachana karibia miaka 5, 10, unaona? Kwa nini? Wewe Jocelyn, ukiwa na mtu kwenye mahusiano ambaye mnalingana naye umri, kwanza unamwona tu kama rafiki yako, kama kuna namna fulani unamchukulia. Lakini ukiwa kwa mfano mahusiano na mtu ambaye ni mzima kidogo, ana umri wake umepishana naye kwa mbali, hata akili zenu yani kuna namna zimepishana mbali, hutatumia nguvu kumheshimu, hutatumia nguvu kumtii. Atakapokuambia utamsikiliza, atakapokuambia utamtii. Sasa ni mambo ambayo lazima kujiuliza, huyo mwanaume anaweza kumtii? Kama huwezi kumtii, it's better ukaachana naye. Kama huwezi kumtii akiwa anazungumza, akiwa anakuelekeza mambo, skip. Tafuta mtu mwingine ambaye unaweza labda kama una neno hapo.
Muda unakimbia, alafu somo bado.
Muda unakimbia. Bado kuna mambo mengi mazuri ambayo bado tunaendelea kuyafanua vizuri kwa kina. Lakini pia labda
Tuendelee, bado tuna kama dakika chache tu.
niseme kama mambo mawili ya mwisho. Tumefikia jambo la ngapi?
La tatu.
Ni jambo la tatu.
Tunaingia la nne.
Tunaingia la nne. Tuko la nne.
Ulisema yako 7?
Tuko la nne. Tuko la nne, tunaingia la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Je, uko tayari kujitoa kwa ajili ya huyo mtu? Mahusiano ni gharama. Kutoa muda. Uko tayari kujitoa kwa ajili ya mtu? Kwa sababu at the end of the day upendo ili uwe na maana lazima kuwe na kujitoa. Hata maandiko yanasema kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie.
Ulimwengu ili kila mwaminie asipote.
Aliupenda alafu akamtoa. Sasa unapotaka kuwa na mahusiano na mtu lakini hauko tayari kujitoa kwa ajili yake, kwa sababu mwisho wa siku mtaanza tu kuchukiana, kugombana pasipo na sababu. Unaona? Kwa sababu wewe mwenzako anaweza kuwa amejitoa kwako lakini wewe hujajitoa kwake. Hutaki kujitoa kwake. Upendo ni gharama, lazima ujitoe. Kuna muda wa kujitoa, kuzungumza naye, kuongea naye, hata vitu. Yes. Ili kuthibitisha kwamba unampenda, je, kumnunulia hata zawadi? Unasema unampenda. Lakini pia swali la sita la kujiuliza, kwa kijana Mkristo, je, anaweza kwa kijana wa kiume, je, unataka kuwa na mahusiano, unataka kuanzisha mahusiano, je, huyo binti anazungumziaje swala la sex before marriage? Kwake analionaje? Ukitaka kuharibu maisha yako, anza kufanya sex before marriage. Yaani maana yake mnazini kabla hamjaoana. Usifanye hiko kitu. Usifanye hiko kitu. Na muangalie mtizamo wake ukoje. Kama ni kijana wa Kristo kweli, kijana wa Kristo, na unampenda Mungu na una hofu ya Mungu na umeokoka, unajua kabisa hii ni dhambi, sio sawa. Ukiona mtu wa namna hiyo, mambo mawili, umsaidie au uepukane naye. Kwa sababu mwisho wa siku ataweza kuingiza kwenye majaribu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 14 inasema hivi. Sentensi fupi sana, inasema usizini.
Usizini kwenye amri.
Usizini. Usizini. Sasa ndugu yangu wewe ambaye kijana hajaja nyumbani kwenu, hafahamiki popote, haja kutolea mahari, mchungaji amfahamu, unaenda nyumbani kwake, unaenda kufua, unaenda kupika, unaenda una deki nyumba, unafanya vitu kama mke wa mtu, kama mke wa mtu unampa huduma hiyo kijana zote, alafu unasema namwomba Bwana, Bwana nisaidie nikamilishe hili jambo, Mungu anisaidie ni tufunge ndoa. Wewe unamjaribu Mungu. Wewe unamjaribu Mungu. Lakini jambo la mwisho nimalizie, jambo la mwisho, je, uko tayari kumpenda kama alivyo? Uko tayari kumpenda na mapungufu yake? Uko tayari kumpenda?
Ni swali la kujiuliza.
Tuachie hilo swali, watakuwa na majibu wao wenyewe.
Naam. Wao wenyewe.
Je, uko tayari kumpenda? Nikushukuru kwa somo zuri.
Naam.
Binafsi nimebarikiwa sana.
Amen.
Nimebarikiwa na somo zuri. Lakini kuna watu wangependa kuuliza maswali ambao watakuwa wamebarikiwa na hili somo, lakini wangependa kupata ushauri kutoka kwa mwinjilisti. Itakuwa vizuri kama ukiwatajia namba zako za simu.
Okay. Namba za simu 0629 97 60 54. 0629 97 60 54. Unaweza kunitafuta ukanitumia ujumbe au ukanipigia tukazungumza. Najua inawezekana una mambo mengi sana unatamani kupata msaada lakini hujui nani wa kumwambia. Basi unaweza ukashare na mimi, unaweza tukazungumza na kwa msaada wa Mungu tutasaidiana na utapata breakthrough. Mungu akubariki sana.
Amina. Kwako mtazamaji uliyetufuatilia toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, nipende kushukuru. Natumai utakuwa umebarikiwa na somo zuri, lakini kutakuwa na mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi chetu, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, lakini masomo yetu ukitaka kuyapata kwa uzaidi yako katika chaneli yetu ile ya Channel 10 Plus kule kwenye ukurasa wa YouTube. Mimi ni Jocelyn Zefania, uwe na siku njema.